Sidhani kama kuna mtu anayetarajia machozi ya huzuni siku ya harusi au sherehe yoyote ile. Lakini ukweli ni kwamba siku unayoiona ni ya furaha kwako inaweza kugeuka kuwa siku mbaya na kukufanya uwe na huzuni maisha yako yote. Watu wengi wamekuwa wakisubiria siku ya harusi yao kwa furaha isiyo ya kawaida, maana ni siku ambayo unaanza kuishi na mwenza wako pamoja kama mke na mume na kuanza kujenga familia. Lakini inakuwaje siku ya harusi kugeuka kuwa huzuni? Tena sio huzuni ya kawaida, bali ni kupotelewa na mwenza wako uliyekuwa una malengo naye juu ya maisha yenu baada ya ndoa. Japokuwa kifo ni jambo ambalo linaumiza watu wengi, lakini tazama kifo alichokufa binti huyu. Amekutwa amekufa pembezoni mwa mto. Ni jambo ambalo liliwashtua watu wengi. Cha kusikitisha ni kwamba bibi harusi mwenye umri wa miaka 35 alifariki masaa machache baada ya kufunga ndoa. Nilikuwa mume wake, lakini ilikuwa ni kwa masaa kadhaa tu. Siku hiyo tulipangilia kila kitu katika harusi yetu kama ilivyo kawaida, na ilikuwa sherehe kubwa sana. Baada ya harusi tulirudi nyumbani kama kawaida. Nililala naye kwa masaa kadhaa tu, na baada ya kuamka sikumuona pembeni yangu. Nilimtafuta na kumkuta akiwa amekufa.
Turanashyingirwa n'imbere y'amatorero, ariko
Nilipoamka na kumkosa kitandani, nikahisi labda atakuwa yupo jikoni anaandaa chochote kitu. Nikamwangalia jikoni lakini sikumpata.
sinigeze nanamubona aho basi hanabona. Nagize intimba iri,
Nikaanza kujawa na wasiwasi, nikijiuliza amekwenda wapi? Ikanibidi nitoe taarifa kwa polisi ili uchunguzi uweze kuanza. Na watu walihangaika kumtafuta, lakini kwa siku hiyo hatukuweza kumpata. Ila siku iliyofuata tukaja kumkuta amekufa ziwani.
ariko.
Hakuwahi kuwa na shida yoyote ile, na kama angekuwa na shida basi tungeshaitatua mapema tu. Kiukweli nilishtushwa sana na kifo chake. Emfikiria, ameniacha bila hata kuongea neno lolote lile. Iliniuma sana. Watu wengi walikuwa wakiongea maneno tofauti tofauti. Wengine wanasema alikuwa anaficha vitu moyoni mwake. Wengine wanasema alirukwa na akili hivyo akakimbilia ziwani. Wengine wanasema alichukuliwa kichawi. Yote 9 10, mimi ninachojua ni kwamba siku zake zilishafika, ndio maana akapoteza maisha. Baada ya kupata taarifa hizo za kusikitisha, kila mtu ambaye alihudhuria kwenye harusi yao ilimuuma sana, na wengi walikuwa wakijiuliza maswali mbalimbali kwenye vichwa vyao. Ni nani aliyemuua kikatili namna ile, na ni kwa sababu gani? Mimi ni baba mkwe, sisi sote tulichanganyikiwa. Binti huyu alikuwa ni mpole na mwenye adabu sana. Sisi tunadhani kuna mkono wa mtu juu ya kifo chake, maana siku hizi watu hatupendani. Ni watu wachache sana wanaopenda wenzao wawe na furaha.
Tutari tukiteze, tutari tuzi ko cyabaho, twumva biratubabaje cyane.
Hakuna mtu anayempenda mwenzake aendelee au awe na furaha katika familia yake. Kama tungejua kuwa na matatizo, wala tusingejaribu kuoa kwenye familia yake, ila kifo chake kimetuuma sana.
Habayeho gahunda yo gushakisha umunsi wose kugera ku mugoroba nta.
Baada ya kugundua kuwa binti yetu amepotea asubuhi ile, tulikusanya nguvu ili tuweze kumtafuta. Ukizingatia tulitumia muda wetu, pesa kuandaa sherehe yao ili wawe na furaha, lakini leo imekuwa huzuni kwetu. Lakini najua wapo watu ambao wanafurahia, maana wenye chuki hawakosekani.
Kiukweli hatuwezi kujua ni nani amefanya kitendo hiki, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Baada ya kupotea asubuhi hiyo, tulitoa taarifa kwa kila mtu ili tuweze kumtafuta kwa pamoja, lakini hatukujua kuwa amekufa au yuko hai. Kutokana mwanzoni hatukujua kuwa kesi hii ni kubwa, tulianza kumtafuta wenyewe, lakini mpaka ilipofikia majira ya saa 5 asubuhi tulipoona kuwa tumeshindwa kumpata, tuliweza kutoa taarifa polisi na waliweza kutusaidia. Walimsaka huku na kule mpaka mwisho wa siku akampata. Lakini majira ya jioni, mlinzi mmoja ambaye anafanya kazi katika msitu huo ambao unapatikana pembezoni mwa ziwa hilo aliweza kutoa taarifa kuwa kuna mwili wa mwanamke ambao unaelea ziwani. Basi watu wote tulikusanyika ili kuweza kushuhudia. Na mimi nilikuwa mmojawapo kati ya watu walioweza kushuhudia tukio hilo. Tuliuona mwili ukielea pembezoni mwa ziwa hilo na kila mtu alisikitika kwa kifo hiko.
Imbere yaho ho gatoya.
Basi binti huyo alichukuliwa kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi na taratibu nyingine kwa ajili ya mazishi. Lakini inaonekana kabla hajaondoka usiku huo, kuna mtu alimpigia simu majira ya saa 7 na simu hiyo haikupokelewa, maana ilikutwa missed call. Cha kujiuliza, inawezekana vipi mke wa mtu apigiwe simu majira ya saa 7 usiku? Hicho ndicho alichosema mume wake. Namba ambayo ilimpigia majira ya usiku tulianza kuifuatilia na bado tunaifuatilia, lakini kuna wakati namba hiyo inakuwa imezimwa, wakati mwingine inakuwa imewashwa. Hivyo tunajaribu kuangalia namna ambayo tunaweza kukutana na huyo mtu aweze kutuambia kuna kitu gani kinaendelea, na atatusaidia kuweza kujua sababu ya kifo chake. Kuandaa harusi ni jambo linalohitaji muda sana. Nilitumia muda mwingi kuandaa harusi yangu na mke wangu, nikijua kuwa yeye atakuwa furaha yangu. Nilifanya kila njia kuweza kufanikisha harusi yangu. Nilikopa, nilijichanga, ili mradi tu ndoa yangu na mke wangu iwe ni ya furaha. Lakini mwisho wa siku imekuwa ni huzuni. Sikutarajia kama nitatokwa machozi mapema sana baada ya ndoa yangu. Cha kusikitisha, nimekuwa na huzuni isiyokwisha. Nimeishi na mke wangu masaa machache sana. Kwa kilichotokea ni fumbo kwangu. Hata ukiniambia nielezee, kuna wakati nitashindwa kuelezea, kwa sababu ni jambo ambalo sijui sababu wala mtu aliyeweza kufanya kitu hiko, na ni dhahiri kwamba aliyeua hakupendezwa na ndoa hii. Mimi na mke wangu tulikuwa na malengo makubwa sana juu ya kuwatunza watoto wetu na kuishi kwa upendo na amani siku zote, lakini sasa ndoto zote zimeyeyuka. Siku ya mazishi nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Yaani nilikuwa naona kama ni ndoto vile, maana sikuamini kwa kile kilichotokea. Watu walikuwa wakinishika na kunipa moyo. Ninachomuomba Mungu aweze kunisahaulisha mapema.
Tuliamua kwenda kwenye ziwa pembezoni mwa msitu ambao mwili wa binti huyo ulionekana. Basi tulitoka moja kwa moja mpaka mahali hapo, lakini mume wa binti huyo hakuweza kutusindikiza kwa sababu alikuwa na msongo wa mawazo. Mimi ndiye mtu wa kwanza kabisa kuona mwili wa Christine, na mimi ninafanya kazi katika msitu huu. Tulipokuwa pembezoni mwa ziwa, niliona mwili wa Christine, nikawaambia wenzangu, jamani, ule si mwili wa mtu. Wote walishangaa na tulisogea mahali hapo. Baada ya hapo nikatoa taarifa kwa familia ya binti, lakini muda mchache baadaye polisi walikuja kuchukua mwili huo. Hapa ndipo tulipouona mwili wa marehemu. Marehemu alikuwa akielea juu ya maji haya, na maji yalikuwa akimsukuma kuja upande huu. Inachukua masaa kadhaa kutoka nyumbani mpaka kufika mahali hapa kwenye huu msitu. Lakini inaingia vipi akilini mtu atoke usiku nyumbani kwake eti akimbilie mpaka msituni huku? Hiyo haituingii akilini. Na wale wanaosema kuwa atakuwa amepandwa na kichaa ni jambo lisilowezekana. Labda tuseme kuna watu ambao wametumia nguvu za giza kufanikisha mambo yao. Inaelekea kuna watu ambao wametumia nguvu za giza kumfanya atoke nyumbani kwake mpaka kufika msituni. Japokuwa ni wengi ambao wametoa maneno yao juu ya kifo cha binti huyu, sisi hatuwezi kujua, lakini tunachoweza kusema kwa mume wake ni kumpa pole na ajipe moyo, ipo siku atakuwa na furaha kama aliyokuwa nayo hapo awali. Lakini kwa kitendo kilichofanyika ni unyama usiokuwa na maelezo. Mpaka sasa mimi na wewe tutakuwa tunajiuliza, ni nani aliweza kufanya kitendo hiki? Je, ni nani ambaye hakutaka binti huyu aolewe? Kwenye maisha tunatumia nguvu nyingi na akili nyingi kuweza kufanya mambo yatokee, na sio kutokea tu, bali tuweze kuishi kwa amani na furaha. Lakini hapo hapo maisha nayo pia yana mpango wake. Mungu ana mipango yake juu ya maisha yetu. Tunaweza tukapanga kitu fulani, lakini baadaye mambo yakawa vice versa. Ninachoweza kusema ni kwamba alipangalo Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kulitegua. Tukae tukiomba sana na kumwamini Mungu, kwani yeye ndiye anayeweza yote. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.